Na ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Goma, M23 Alliance Fleuve Congo na RDF wakataa kurudi Doha mpaka wafungwa wao wawekwe huru. Ituri, watu 40 wauliwa uko Kamanda na magaidi wa ADF Nalu. Kivu ya Kaskazini, utulivu warejea Nyabiondo baada ya mapigano makali yaliyofanyika kati ya M23 dhidi ya Wazawaza. Ikiwa ni tarehe 28 za mwezi wa 7 2025, majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operesheni hii, tafadhali tumia namba ambazo huko unaziona hapo kwa skrini yako na moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Usikose pia kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yoyote ambayo yako yanarindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Goma ambako M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF wakataa kurudi Qatar mpaka wafungwa wao waweze kuwekwa huru. Mratibu wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF Bwana Corneille Nangaa ameweza kuzungumza hiyo siku ya Jumamosi kwamba M23 haitorudia Doha mpaka pale ambapo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itaweza kuwafungua wafungwa wao waliowekwa ndani ya selo huko jijini Kinshasa. Haiwezekani sisi kuweza kurudi Doha kwa ajili ya mazungumzo. Ni lazima utawala wa Kinshasa uweze kuchukulia hili swala kwa umakini na kuweza kuachia uhuru wafungwa wetu wote ambao wanapatikana ndani ya magereza ya serikali huko jijini Kinshasa. Amezungumza hao kwenye ukurasa wake wa X Bwana Corneille Nangaa. Alliance Fleuve Congo M23 wamesema wafungwa wao 700 na zaidi ambao wako chini ya mikono ya serikali waweze kuachiwa huru, ndipo wafikirie jinsi ya kuendelea na mazungumzo mengine. Kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waziri anayehusika na masuala ya ulinzi usalama Bwana Jacquemain Shabani ameweza kuzungumza swali hilo ni lazima litashughulikiwa, lakini litashughulikiwa kulingana na mikakati ambayo serikali itaweza kutengeneza na sio vile ambavyo matakwa wanayotaka wao M23. Amezungumza hayo kupitia redio ya France International. Makubaliano tuliosaini huko nchini Qatar jijini Doha yameweza kuweka vipengele kadha wa kadha ambavyo ndani yake pia kuna kipengele cha uaminifu, na kwa mantiki hiyo ni lazima kila kitu kitashughulikiwa na mipangilio ambayo itaweza kuwekwa chini ya shirika la CICR ambalo litaweza kushughulikia masuala ya kuweza kuachia huru wafungwa, lakini sio vile ambavyo wanataka magaidi wa M23. Ameyazungumza hayo Bwana Jacquemain Shabani, waziri wa usalama pamoja na mambo ya ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yakiijiri, raia wanaoishi maeneo ya Bukavu pamoja na jiji la Goma na maeneo yote ambayo yako chini ya mikono magaidi wa M23 wanaombwa, endapo serikali itashindwa kusaidia, basi Waweze kujitokeza barabarani, mwenye rungu, mwenye shoka, mwenye chochote ambacho anaweza kuwa nacho mkononi ili kuweza kutetea maslahi yao endapo serikali ya DRC itachelewa kwa ajili ya ukombozi. Mengi na zaidi, sikiliza ujumbe huu.
Ndio kusema kwamba inafikaka wakati uvumilivu inaishaka ndani ya mtu. Wakati banaendelea kuikala tu, banakamata batoto banaenda, banakamata watoto wanaenda, banakamata watoto wanaenda, batafinire na bale bakubwa ba miaka 50, miaka 60, nao batakamatwaka tu na bako banalia, bakubasaidia, bakubasaidia, bakubasaidia. Ni afadhali bangelikala pamoja, bapange siku batafanya ile kavuyo ya kweli kweli, benyi bako kule ngambo za Kaziba, benyi bako Nyangezi, benyi bako Kabare, benyi bako fasi yote, population yote banajirevolte mara moja kulimoja, mitwangio na kila kitu kenye kinatumikaka kenye kinaweza kupigana vita bakitumie kusudi bajiokoe, sababu gouvernement haione batu ya Bukavu, haibaone gouvernement haione watu wa Goma, haiwajali mateso bakongomani bako banapitia, haiambie gouvernement kitu. Rais iko ye sawa, iko ye peke, bale babandi benye banamzunguluka hakuna renfort yoyote yenye bako banafanya. Kumbe Papa Rajabu ujaribu tena kutoa ile malalamiko ku population yetu ya Bukavu. Toe ile malalamiko tujue, tusikie nao kuna wakati mtu anaonaka mambo imepita kiasi, anaamua vyenye hangeliamua, afadhali nikufe kuliko kuishi. Ndio vile vinakuwa. Asante.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Goma ambako magaidi wa M23 wameweza kugoma kurudi Katari mpaka watu wao waweze kufunguliwa. Tuingie mkoani Ituri ambako watu 40 wauliwa huko maeneo ya Komanda na magaidi wa ADF NALU. Watu wenye kushikilia bunduki ambao wanasadikika kuwa ni magaidi wa ADF NALU wameweza kulivamia kituo cha Sale Polyvalente maeneo ya Kamanda ambako kinapatikana ndani ya tarafa ya Irumu mkoani Ituri. Imetokea hiyo majira ya usiku ya hiyo siku ya Jumamosi ya tarehe 27 mwezi wa 7 2025. Kutokana na shuhuda wetu wa kwanza, wanasema ni waumini wa dini ya Katolika ambao walikuwa wamekutanana kwa ajili ya kuweza kusherekea, na hivyo usiku huo ulikuwa ni usiku wa majonzi pamoja na vilio.
Komanda watu wamekufa sana, wamekutanisha wakuwaze wakutoka pahali mbalimbali, vakomanda vamukasela vawapi wamekufa musale enye watu wanakulia kamu, enye wanakulia kamu hapa Komanda musale ile ya Caritas, watu wamekufa, wanachinja batu, kuchinja batu, watu wamekufa sana. Basi sijui kama tuseme nini, hakuna vya kufanya hapa. Kwanza tumeona karibu 30 personnes wamekufa vrema, watu wanalalishiwa sama 10, hakuna vya kufanya eh? Basi papa, sijui grupe mwenyewe anajua gizi iko na mukiana wala mubaba mukwaze, iko mukwaze munivo ya kama ya Mukasila, Mugamba, wapi, wote walikuwa pa Komanda, wote walikuwa pa Komanda, wote walikuwa pa Komanda, wote wamekufa, hakuna position. Basi salamu, basi kila mtu aliye tu, hakuna vya kufanya.
Mwenye hata aliye namuona, lakini basi tulie, hakuna vya kufanya. 30 personnes na lala musale ya Caritas ya Katoliki hapa Komanda, hapa Komanda. Sawa sawa, basi tulie basi, hakuna vya bandu babiri kwa si alicherikola bandu babiri, hakuna cha kufanya baba, hakuna cha kufanya. Watu wamekufa sana, karibu 30 personnes wamelala munini musale ya Katoliki ya Caritas.
Maeneo hayo watu wapatao 40 ndio waliweza kuuliwa kwa kukatwa na mapanga na magaidi wa ADF NALU, na hao wakiwa kwanza ni watu ambao waligundulika kwa haraka haraka, linasema shirika la kutetea haki la binadamu la Convention pour le Respect des Droits Humains CRDH. Bwana Christopher Munyaderu, mratibu wa shirika hilo, ameweza kuongea kwa hasira na kusikitishwa na vitendo vinavyofanywa na magaidi wa ADF NALU, huku kukiwa kunahitajika serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia serikali ya mkoa inaongozwa na Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny naweze kuchukua maamuzi ya haraka kwa ajili ya kulinda raia pamoja na mali yake. Utafahamu tu kwamba ndani ya mkoa wa Ituri kuna muungano wa vikosi kati ya UPDF pamoja na FARDC ambao wanaungana kwa pamoja kwa ajili ya kuwasaka magaidi wa ADF NALU kupitia Operation Shujaa ambayo mpaka sasa imekuwa ikilaumiwa na Wakongomani kutokuona faida yake. Na mnaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Central pamoja na East Africa. Asokolo Ayeba, Kizabe Ayeba, Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Irene, da Feza, da Letesha, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Usikose kushare pamoja na kusubscribe Baraka1 TV ili uwe wa kwanza kuwa unapata matangazo yetu ya moto kila wakati. Dieudonné Butoto kutoka Michigan pia anakuwa unasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuingie huko huko mkoani Kivu ya Kaskazini, ndani ya kitongoji cha Nyabiondo. Utulivu warejea Nyabiondo baada ya mapigano makali yaliyofanyika kati ya magaidi wa M23 dhidi ya Wazalendo. Hali ya utulivu imeweza kusikika na kuonekana ndani ya tarafa Masisi mkoani Kivu ya Kaskazini hii siku ya Jumapili kuamkia siku ya Jumatatu tarehe 27 mwezi wa 7 2025 baada ya usiku kutwa wa mapigano yaliyofanyika kati ya magaidi wa M23 dhidi ya Wazawaza. Wazalendo walianzisha mapigano majira ya saa 1 usiku dhidi ya vitongoji ambavyo vilikuwa vinadhibitiwa na magaidi wa M23 na hivyo kusababisha mfululizo wa mapigano kuweza kuendelea, huku silaha nzito nzito pamoja na nyepesi zikiwa zinasikika. Takriban masaa 4 yalichukua kwa mapigano hayo kuweza kukatika, huku raia wengi wakikimbia makazi yao na kuishi katika wasiwasi mkubwa ndani ya maeneo ya Nyabiondo. Majira ya asubuhi ya hiyo siku ya Jumapili, hali ilionekana kuwa tulivu kidogo, ambako baadhi ya maduka yaliweza kufungua na baadhi ya raia wakirejea kwenye shughuli zao za kawaida, licha ya kwamba walikuwa wakifanya shughuli hizo kwa wasiwasi mkubwa, huku lolote likiwa laweza kutokea muda wowote.
Na Mungu nasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Baraka1 TV, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi hii. Mengine tukutanane saa 6 pamoja na saa 9 pia na saa 12 ambako utakutana na maoni mbalimbali ya wananchi kutoka Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.